Elsewhere, elders from the Bukusu Council, drawn by Trans Nzoia and Bungoma counties, have strongly opposed the intended leasing of Nzoia sugar by the government. According to the media at Webuye Town, addressing the media at Webuye Town after a consultative meeting attended by DAP party leader Eugene Wamalwa, Wafula Munyonyi and Eseli Simiyu, and Bukusu Elders Chairman Richard Olukano, they opposed the leasing, citing lack of public participation. They vowed they will not allow the leasing or privatization of the miller that sits on their ancestral land.
Hatuwezi kukubali Nzoia kuuzwa wala kukodesha wala kufanyiwa kitu chochote binafsisha. Ile sisi tumekataa na tunasema tawe tawe, kwa sababu hiyo ndio kile kitu ambacho watoto wetu watajivunia, na hatuna kingine katika kaunti hii.
Tayari tulikuwa tumeelekea mahakamani na wenzetu wa ODM tukiongozwa na Mzee Raila Amolo Odinga, na tukapata orders kusimamisha mambo ya kubinafsisha mali ya umma, kampuni mbalimbali, parastato zetu kuanzia KICC, Kenya Seed na kampuni zingine zote. Na upande wetu pia tumewahi kwenda kotini wiki iliyopita na tukapata orders kusimamisha mpango ambao tulielezwa ni wa kukodesha. Hizo orders tumekuja kueleza wazee pahala kesi hiyo imefika.
Now, Cabinet Secretary for Tourism and Wildlife